Welcome to the advanced course. Philip will, of course, translate, so it will always be that process. Welcome to the advanced course. We are halfway through the 4-month course.
So anasema anakaribisha mgeni na anamwambia tunamkaribisha kukuja kwa mafundisho yetu, na mwe peke mnaweza mpigie makofi kuona na kuja.
Karibu.
You're welcome.
Yeah. And as always, we want you to have fun today.
So anasema gisi tunaongeaka na masiku ingine, hata leo mkuwe na upendo, mkuwe na furaha kama tuko hapa maongezi.
Tuko na furaha sana.
Yeah, they are saying it is always there.
Yeah. And also to ask as many questions to Aaron as possible.
So anasema na kitu kingine yenye hamtasahau, muulize maswali, eh? Muulize maswali yenye mnapenda kuelewa ajibie.
Before I talk for a few minutes and then pass it over to Aaron, Shelia would like to say a few words as well.
So anasema baada alete mgeni aongee, anapenda na huyu mama anamuita Sheria, iko jamani, namuona naye anapenda kuongelesha kidogo. Sasa mwenye atatuongelesha leo yule mgeni naye aanze kuongea.
So welcome to advanced class today.
So anasema anawakaribisha mwe wote kuona mnakuja leo kujifunza.
Sawa.
I've been waiting for many days to see all of your smiling faces.
Yeah, thank you. So alikuwa anachunga hii siku awaone, aone gisi mnacheka, gisi mko mzuri leo.
We love you, and it is a pleasure to get to spend this time together.
Anasema anawapenda na ni mzuri kuona tuko pamoja hapa, kuona tunaweza ongea pamoja.
Ndio.
And I'm really curious to listen to what Erin has to say. I'm sure we will be growing together today.
So anasema naye yuko anachunga kusikia mgeni atatuongelesha namna gani leo, na nawaza vitakuwa vitu mzuri nitapokea.
Okay.
Yeah, shall we get started?
So the topic is the oneness of the spiritual and psychological worlds.
So yuko anasema gisi nimewaambia, chenye nitaongea yako ni ya Mungu na muntu gisi naweza fatana pamoja. Yeah.
How the two worlds become one.
Kuangalia kama muntu na Mungu vinakuja namna gani kuwa vimoja.
To me, this is a very important topic for 3P in Africa.
So anasema kama yeye anaona ni kitu ya maana ya kuongea yako, muma mafundisho yetu.
Because of the church, you understand about the love of God.
Kwa juu ya makanisa tunaelewa upendo ya Mungu.
And then from three principles, you learned to love yourself as well through the understanding of thought.
Sasa kwa juu ya hii mafundisho tunaanza jielewa na kujisikia mzuri kufuatana na vile tunajifunza.
But to be able to talk about the two worlds as one means there is no separation between the two worlds.
Lakini anasema kwanza ongea mwa vile viwili inaonyesha kama haviko haviachani, viko pamoja.
So Aaron, in my evolution, because I came from the spiritual, I saw the two worlds as separate initially.
Anasema anaona kama vile vitu, saa zingine kama unaona njia yenye iko tofauti inakuwa tofauti.
I saw that God was great, but I could not understand why I would get lost in my thinking so much.
Sasa alianza ona Mungu anakuwaka na Mungu ni mzuri, lakini hakuwa anaelewa kwa nini saa zingine anapotea. Yeye yeye mu mawazo. Mungu anakuwa, lakini unakutana mawazo yako inapotea inarudia.
And then when I had clients, I would talk one way spiritually and a different way psychologically.
Sasa kama alikuwa na bantu wenye anasaidia, saa zingine anaongea vya Mungu, saa zingine anaongea vyake. Tunakutana vyote sasa vinaanza kuja pamoja kusaidia Mungu.
To me, God is great was the good stuff, and the understanding of why I have problems was boring.
So anasema kwaka naona Mungu ni mzuri, saa zingine naonyesha namna gani alikuwa na mashida na namna gani ali.
Yes.
So I would talk to the people about the psychological, but I would have a boring kind of conversation with them.
So naye saa zingine unaanza kuongelesha watu, unaongelesha kwa Mungu, lakini na wewe kunjia yako nakutana kuko vyenye haviende mzuri kama wewe.
Then one day I was on Salt Spring at the school, Aaron, and it's not what somebody said, but it's the energy just kind of released itself. And it was like a snake going through me.
Sema
And the skin of the snake was being pulled off layer after layer after layer.
siku moja alikuwa fasi moja, eh? Sasa alikuwa pale tu akaona mu maisha yake kunakuja kama nyoka. Sasa ile nyoka inaanza tosha mwili moja kwa mwingine kwa mwingine, kuanza kujitosha mwili. Aha.
And the snake allowed me to experience that the two worlds are one.
Na hiyo gisa aliona vile ilianza muonyesha kama mtu na Mungu ni mmoja.
And that meant I could enjoy talking about the spiritual or the psychological because it was all fun.
Wajua alianza ona hata naongea kwa Mungu, hata naongea kwa vyake, vyote vinamfurahisha.
And now we are going to introduce Aaron.
Anasema sasa tuko tunataka karibisha yeye.
Are you a doctor, Aaron? Okay, Dr. Aaron Turner, a psychologist, past president of 3P UK, which is where Phillips is going to be talking in June, type of thing, where Shaylee and I have just finished the first video of two videos. It's beautiful, Aaron, by the way. And we finished the first one, and a lot of it goes around what we have an African teaching African series every 2 weeks, and Gabazana was there, so that is a major part of it, but there is other parts as well. So Gabazana will be at the 3P UK conference in the video.
So anasema mimi mwenye nataka karibisha naye ni dokta. Dokta ya mawazo na tena ni mtu mkubwa mwa hii mafundisho, yuko nchi wanaita UK. Na mwezi wa 6 hata mimi peke na wengine wa AFRICA wenye wanafundisha wa Kenya wa wapi, tutakuwa tunaongelea kwa hiyo mkutano yenye ule mzungu mwenye atukumbusha yenye amepanga. Na anasema Kabazana naona ile siku tuongea na Kabazana kwa yenye mliongea nao batabitilia watu wanaona mliongea namna gani. So anasema itakuwa kitu kubwa kuonyesha AFRICA iko inafanya namna gani, mafundisho ni kamata namna gani.
And it is because Aaron has seen the beauty of 3P in AFRICA that he has allowed that to happen. And we are really pleased for that.
So anasema huyu dokta ameona mzuri yenyu, upendo yenyu na mafundisho namna gani mmeonyesha mmependa, ndio maana amekuja kutufundisha, na ndio maana tena mwezi wa 6 tutakuwa na watu wenye watakuwa wanaongelea na watu wengine.
And it shows how Gabazana will help change the world.
Na hiyo itaonyesha Kabazana itabadilisha namna gani dunia.
That is what we are teaching you, your power, your wisdom.
So nasema hiyo njoo akili, njoo kuelewa.
And we enjoy watching the spiritual world manifest in this world of thinking.
Na hiyo ndio tatizo, tunaanza elewa namna gani vitu viko na tunaanza ona furaha.
And now I will close my mouth.
So anasema sasa yeye anataka afunge kinywa yake, sasa tusikie mgeni atatuongelesha. Mpigie makofi.
Hello, I'm very grateful to be here.
Nasema jambo na amefurahi kuwa hapa na mwe leo.
I think what you are learning, what you're teaching is amazing.
Nasema vile tuko tunajifunza na vile tuko tunasaidia vingine, naona ni vitu mzuri.
You're showing the world the power of understanding the principles, no matter what your situation, and it's an inspiration.
Nasema tuko tunaonyesha dunia hii mafundisho ni mafundisho ya namna gani inayosaidia mtu namna gani, hata mko wakimbizi, hata tuko mshida fulani fulani, lakini tunaonyesha dunia mtu anaweza badilika.
So it's a privilege to be able to share with you a little bit.
So nasema anaiona ni bahati kuona nakuja kutuongelesha leo.
So let's talk a little bit about the spiritual and the psychological.
So anapenda tuongelesha namna gani mtu na Mungu, namna gani mnafatana, namna gani viko vimoja.
So the psychological is what happens in our minds. It's about what we experience. It's about what we feel from our life.
So nasema vintu vyenye tunaita psychological au mtu ni vintu vyenye mnakufikiria namna gani gisi uko.
And the spiritual is about the universal, the divine, the power behind life.
So anasema sasa ile yenye tunaita Mungu, malaika ya Mungu ni vitu vyenye viko nyuma ya mwili yako, kuelewa kwako, kuko kitu kingine. Unanifuata?
And seeing the connection is very helpful, because without the connection, I didn't understand how things worked. I didn't understand my mind. I didn't understand my experience.
So anasema kuvielewa sasa, ndio kwenye kuko mkutano hiyo. Chenye chiko nyuma yako na wewe kuvifatanisha ndio kwenye kuko kuelewa.
It's like having a computer and trying to get it to work, but it won't work. And then you pull the wire and it's not plugged in.
So ni kama gisi tuko na kompyuta hapa, Uko nataka tumikisha kompyuta inakatara kutumika, mpaka unaanza kuja na unaangalia waya kama kuko shida inaanza kutumika. Ndio gisi Mungu na mtu viko.
So sometimes we think our mind, our thinking, our feelings is personal.
Saa zingine tunawaza hivi yenye tuko tunawaza ni vyangu, ni vyangu.
But if you pull the wire, on the other end of that thinking is the power of God.
Lakini kama unaanza angalia gisi viko, Kuko kompyuta inaanza tumika, lakini unaanza tafuta waya kuangalia gisi inatumika, ule ni Mungu sasa.
And I think our feelings are the experience of our relationship to God.
So anasema hiyo ndio inaleta tunakuwa na mkutano na Mungu.
When the wire is twisted, we don't feel too good.
So hiyo waya yenye ingesaidia kompyuta inatumika, Sasa uko mwenye ameikamata au haiingie, Hautaona vya mzuri na ule ndio Mungu sasa. Lakini kama unaitia bintu vinakuwa Mungu anakuwa sasa.
And listening to Harry talk this morning, I realized that with our mind is how we feel the spiritual, how we're aware of the spiritual.
So kusikia like yule mwingine hali venye alikuwa anasema ni kusikia kama vyenye tunawaza vinafatana na Mungu.
And because of that, it's the way we experience ourselves, our own nature, the way we experience our heart, our mind.
Na kwa ajili ya vile ndio maana tuko saa zingine tunaangalia vitu vingine yenye inatufikiria mu maisha zetu.
So if you talk about the psychological without the spiritual, it doesn't really make any sense because it doesn't have any meaning.
So kama unaongea tu vya mtu na ufatanishe na vya Mungu, saa zingine havitafanya maana sana.
So I can have angry thought and I can feel angry. I can have sad thought and I can feel sad. I can feel happy thought and I can feel happy. But what's the difference?
So, Naweza furahi, saa zingine naweza jisikia mbaya, saa zingine naweza fanya hivi. Sasa biko tofauti namna gani?
And to me, the difference is the feeling of the purity of the spiritual nature, how much purity of spirit, and I think of it as the intelligence behind life, how connected.
So yeye
Yeah.
anawaza namna gani gisi vinafatana, ni Mungu na namna gani mtu anafatana na ya Mungu.
So when I feel love for the people around me, I like that, but that's not the most important part. It's that I'm more purely in touch with life, the spiritual power behind life, and the truth of the nature and intelligence of life.
So anasema kama najisikia upendo kwa watu wenye wako karibu na yeye, hiyo saa zingine ni mzuri, lakini anapaswa angalia namna gani naweza fatanisha. Yeye amejisikia upendo, lakini anapaswa angalia namna gani sasa hiyo upendo inaweza mfatanisha na mtu yuko karibu. Mtu yeye anajisikia anawakia tu vitu.
And that's really me. That's me in a pure form. I'm the same. That's why we talk about the oneness. Everything is that same energy of life. And you know that from, to me, that's what the Bible points to, is everything is God. There's nothing that exists that isn't made from God.
Niko nasema ni yeye, eh? Amependa mtu au hapendi mtu, ni yeye.
But we got free will. God gave us free will.
Lakini niko nasema tuko na kuwaza chenye tunataka. Mungu alitupatia hiyo.
Seemed like a good idea at the time.
Mnaelewa? Eh? Tunaweza waza chenye tunataka, Mungu alitupatia hiyo zawadi.
Ndiyo. Ndiyo.
Yeah. So I can have very contaminated thought, and I can feel very bad, and I can feel bad as long as I want, and I lose my relationship to the power and purity of the spirit.
So saa zingine kama nawaza vya mingi, mawazo inakuja nakutana vya Mungu inaanza punguka otoka.
I think that's true, but the question is, do I know that? Do I know that my feelings tell me my relationship to the spiritual?
Ile iko, lakini mtu anapaswa aelewa hii kitu yenye niko ndani, vile niko najisikia biko ni vinanionyesha kama niko karibu na Mungu au biko namna gani.
Ndiyo.
So when I don't like my wife, when I don't like my family, it's really helpful to know it's not their fault and I'm not in my right mind because I'm not in my right relationship to the power behind life, to truth.
Sasa, kama sipendi watoto yangu, kama sipendi mke wangu, hiyo inaonyesha saa zingine siko naelewa yenye Mungu anaweza nifanyisha.
I love that my feelings tell me when my mind's not clear. And I love that that tells me that I'm not in a pure relationship to the power behind life.
So anajisikia mzuri kama vyenye anajisikia vinamuonyesha saa zingine mawazo yake haiko mzuri. Kama yuko anajisikia mbaya inamuonyesha yenye anawaza haviko mzuri.
I think we're literally feeling the purity of our thought, which is the purity of our experience of wisdom.
So nasema kama tunatosha ndio inatuletea na akili yetu na
So that's my explanation of how the psychological and the spiritual are one. Do people want me to say more, or do we have more of a discussion?
You'll say a little bit more, a little bit more.
Okay. Any prompts on that, Harry? What should I say more?
Well, how does love relate to the two worlds becoming one?
Okay. So
Upendo inakuja namna gani, inasaidia namna gani vya Mungu na vya mtu endelea. Ndio swala nimemuuliza kule.
Yeah. I think the purer our thought, the clearer our thought, we naturally feel the nature of our minds, and that has a feeling of depth and caring and love.
Sema gisi tunakuwa na mawazo mzuri, gisi tunakuwa na mkichwa yetu hakuna vyenye vinatuchanga, eh? Ndio namna gani tunakuwa, ndio upendo tunasikia.
In my understanding, thoughts are carrying the nature of the spiritual into our awareness.
So anasema mawazo yikwe inaleta inatembea na vintu yenye vinatuleta tunakuwa muumoja. Tuseme kama unawaza vya Mungu na unaviwaza sasa vinakuja connect na vyenye wewe peke unawaza vinakuletea njia mzuri.
And that I guess the nature of God, the power of that spiritual, has a very rich feeling. It has a very pure feeling. It fills up our heart, our experience with richness and contentment and love. It has a very powerful feeling, and it comes all on its own. We don't make it with our thoughts. It just comes through our thoughts and fills us up.
So anasema hivi vya Mungu vinakuja mawazo yetu na unakutana viko vinatusaidia njia tofauti.
So what Aaron is, just a sec, what Aaron is talking about is the silence that you experience within yourself automatically connects you into the state of love.
But it comes, yeah, go ahead.
So anasema chenye yuko naongea yako ni upendo na kujisikia hakuna chenye kiko kinakusumbua mkichwa, hakuna kelele.
Kujisikia huru.
Aha, ndio nakuletea unakuwa na upendo yako.
And Aaron is saying you do not think your way into a state of love. It's the opposite.
Yeah.
So anasema saa zingine uwe peke hautajitia mwa hiyo upendo. Yo kama uko najisikia mzuri, hakuna kitu kinakusumbua, uwe peke utakuwa upendo yako.
In a funny way, it is a world of not doing rather than doing.
But
So anasema ni kuangalia ni njia ya kusema hakuna chenye kitakutia nguvu fanye, lakini wewe peke unaweza fanya.
When you are having fun, you are not doing.
So anasema kama uko unajisikia mzuri, hakuna kitu yenye uko nafanya, lakini iko inafanyika.
When you are dancing the way Africans dance, you are not doing.
Kama gani?
When you dance the way that many Africans and the kids dance, you are not doing. You're not thinking.
So anasema hivi kucheza tu na nakutana saa zingine hakuna chenye uko nafanya.
yeah. But without us doing anything, we have a purity of thought that brings that feeling into our awareness. It's automatic. It brings it into our awareness.
So anasema hata hakuna mtu kitu yenye ameisha fanya. Nakutana akili yetu, mawazo yetu iko pure, hakuna chenye kinatusumbua.
It's like thought is like a bowl carrying a very rich soup full of love. The thought is the bowl, but the feeling is the soup.
Kama gani?
It's like thought is like a bowl, you know, like a bowl that you put in soup.
A big pot.
Yeah. Yeah.
Yes.
And if you want, yeah.
A big pot of soup.
So Philip, yeah.
It's a big pot of soup.
So if you want to bring soup, you can't carry it in your hands. You have to have something to bring it in. So if we want to have a feeling, we have to have something to bring it in. And it comes in the bowl of thought. It's delivered by thought. This feeling of love comes, is like a soup brought in a bowl, because you can't bring soup without a bowl.
Supu mnaita namna gani Kiingereza, Kiswahili supu? Msosi. So iko nasema mawazo ni kama msosi.
Lakini ile msosi inapaswa kuja, unaweza leta msosi mikono, inapaswa leta ile sahani, ndio anaita bowl.
Hapana.
So ile bowl inasaidia msosi kuja, eh? Na mko mnaelewa?
Ndiyo.
And the soup that God makes is the feeling of love and the intelligence of wisdom. That's God's soup.
So anasema ile msosi ni Mungu anafanya, eh? Ndio yenye iko akili na vitu vingine yenye iko mule ndani mawazo.
And as an endless supply, you always deliver your soup. You always get soup through this thought bowl.
So anasema Mungu anatupatiaka ile msosi inakuwaka, eh? Mko akili, mko mawazo, lakini sasa hiyo bao ile bao kwenye kuna kuja msosi huo peko naanza haribisha na tia mchanga.
Aaron is bringing a connection between love and the infinite intelligence. That's a good one.
That's all in the soup. In that soup is the intelligence of God, which is wisdom, and the feeling of God, which is love. It's all in that soup. And it's delivered to you automatically. You never go hungry. There's an endless supply.
So anasema hiyo supu yenye Mungu anatupatia msosi, unaelewa?
Ndiyo.
Na kuwaka kila mtu yuko nayo, Mungu anatupatia, eh? Lakini sasa kwenye nakuja hiyo baul kwenye inakuja, eh?
Iyo sahani iba yajemo iyo sosi.
Yeah. Now, because we can think, we can add our own ingredients to the soup.
Sasa kwa juu tuko na mawazo, eh? Tunaweza jua Mungu amenipatia akili, nitaongeza nini kwa hiyo akili yenye Mungu amenipatia? Kama amenipatia akili, mawazo yangu kumekuja pia kusema ni mzuri, tuseme kompyuta yangu inaishi moto, eh? Mungu anakuambia sasa itabakia pale, unapaswa ibeba kwa chaji. So Mungu ametupatia ile supu, tuongeze nini?
Yeah.
Matunguru au ibakie tu vile maji?
Tuongeze moto.
Aha.
Yeah. And nobody's a better cook than God. So when you add ingredients, you make the soup worse.
So anasema saa zingine Mungu anatupatia Mungu msikie, Mungu anatupatia ile supu.
Sometimes, yeah.
Na hakuna mwenye anaweza fanya kupiga mzuri yeye ashinde Mungu. Mungu ndio wa kwanza. So kama unaanza tia chumvi, unatia binzari, unaweza haribisha.
Kutia mawazo mubaya ndio.
So who thinks they're a better cook than God?
Anasema nani mwenye anawaza anaweza kupika mzuri kushinda Mungu?
Hakuna.
But we keep adding ingredients. We add, bad feelings, like we add insecurity, or we add anxiety, or we add hatred, or these are ingredients that when the soup comes, we add those ingredients. They don't come with the soup.
You see, sikia. Supu yenye Mungu ameleta, ni mtu anapiga mzuri. Sasa kama anatupatia, si tunaanza tia binzari, sema ni matunguru, nimeona vingine kama wanatia nini, wanavichanga. Hiyo mawazo mabaya, hiyo nitaua mtu fulani, huko natia chumvi, vyote huko naharibisha supu yenye Mungu amefanya nini?
Ametupa.
Amekupatia.
So if you don't like your feelings or you don't like the taste of your soup, that's coming from the extra thought. Don't worry, there's more soup coming.
So anasema kama sasa hauko unajisikia mzuri, eh? Uko naona supu yenye Mungu amekupatia haiko mzuri. Hiyo Mungu anakuwa analeta supu aiishe. Hiyo yenye uko naisikia naweza isha, analeta nyingine. So usiku pale unasema mimi yangu imenifanya nini? Limeisha. Hiyo supu inaweza isha, analeta.
So the psychological is just the way we get access to the spiritual. Our thoughts are, yeah.
So anasema gisi tunawaza ni namna gani tunaweza elewa, gisi tunaweza fatana na vya.
Our thoughts are spiritual. That's how we feel the spiritual. So it is one.
So mawazo yetu ni inatoka kwa Mungu. Gisi mnaona ile supu inakuja.
And the feelings we have are such a helpful thing.
Because they tell us how pure our mind is, how distorted our experience of the spiritual is, whether we're thinking clearly, whether we're not thinking clearly.
So namna gani tunajisikia inasaidia sana kutuelewesha mkichwa yetu kuko namna gani eh? Kama uko najisikia mbaya, hautakuwa unaniambia uko na mawazo mzuri na uko najisikia mbaya. So hiyo inatusaidia niko nasikia namna gani na niko mkichwa niko namna gani.
So when I feel bad, I'm very grateful to know I'm out of sync with God. I'm in my own thought.
Na kama niko najisikia mbaya, natapaswa jua namna gani naweza kuungana na Mungu inakuwa mzuri.
And we all get out of sync with God. We all have bad feelings, but it's helpful to know that's what our feelings warn us.
So hiyo inapaswa tuonyesha namna gani tunapaswa endelesha.
The feelings are a spiritual guide.
So anasema jinsi tunajisikia ndio itatuonyesha namna gani tuko tunawaza nini. Niko najisikia mbaya, niko nalia, mawazo yangu iko mbaya au iko mzuri? Iko mbaya.
So when I feel bad and I listen to my thoughts as if they're helpful, I always regret it.
Kama gani?
Well, when I feel bad, when I feel bad and I listen to my thoughts as if they're helpful, so I trust my thoughts when I feel bad and I act on them, I always regret it. Because
So anasema
He has a guilty feeling.
yeah, like I wish I didn't do it.
kama anawaza mbaya naendelea kuwaza mbaya, na huko kuwaza mbaya unaendelea kusema mimi yenye nawaza vinatosha hiyo haitakufanya mzuri.
It's the same with alcohol. The people have a guilty feeling.
Yeah. Well, it's always when I feel bad that I want alcohol because I think it will make me feel better. But yeah.
Nasema ni kama mtu anaweza kuwa anasikia mbaya, anaweza kama atakunywa pombe, pombe itamponyesha.
Hapana. Unaharibisha kabisa.
But when I have when the thought disappears, that's when I feel better.
Lakini anasema kama ile mawazo inatoka ndio anaanza jisikia mzuri.
And the good feeling is always there.
Yes, always there. The good feeling is always there. The bad feelings, yeah.
So anasema kujisikia mzuri na kuwaka.
A temporary little moment in time.
Yeah.
So the problem in alcohol is not the drinking of alcohol, it's the guilty feeling.
Mm-hmm.
So anasema shida ya kunywa pombe haiko shida ya pombe,
Yeah.
You do not,
lakini sikia yeye kama anakunywa pombe ndio itamsaidia.
you go deeper than the alcohol and see that it is your guilty feeling that is creating the drinking problem.
Unaanza kunywa pombe nawaza mimi najisikia mbaya, kama nakunywa pombe itaniponyesha, lakini inakuongeza nguvu kuendelesha kunywa pombe na inaleta shida.
And Aaron is saying it is good to see that.
So yuko anasema ule mwalimu anasema ni mzuri kuona vile kitu iko inanifanya mubaya inaniendelesha mja mbaya, iko nawaza mubaya inaniletea vya mbaya.
So stop trying to tell your men to stop drinking by using their willpower.
Anasema msiendeleshe kuambia bwana yenu acha pombe, acha pombe na nguvu naleta kitu nataka mpiga. Pole pole acha.
Mm. Yeah. Yeah.
Maybe we can open it up now, Aaron, to questions.
Yeah, absolutely. What do you think, Tayeba? Shall we see what people have to say, what they want to share, what they want to ask, what they want to hear?
Na Mungu ni la moja. Maanake ule iko na upendo na iko na furaha na furaha wengine. Sasa kuko mtu mwenye naona kama hana upendo na wengine, iko sawa yake ngambo na hana furaha na wengine, maanake ule haiko karibu na Mungu au hana Mungu, atembee pamoja na Mungu.
So There's a question from Andrew asking that from the 3P I understand that God is always near everyone, but you find sometimes people, the way they are behaving, the way they are living, it's as if they don't understand that, or they don't have even God, they don't even want to know. So can that be possible? Someone can live in life without knowing God, that spiritual connection, understanding it?
Yes, because of the way the psychological works.
Anasema hiyo inaweza kuwa kwa namna gani gisi mtu yeye peka na ikamata njia yake. Mtu anaweza ikamata njia yenye atapendi kuifatanisha na Mungu.
So let me explain.
Napenda kuongelesha sana kwa hiyo.
The nature of God is the real part, what we all are.
So nasema Mungu na gisi Mungu iko ni gisi tuko.
But we experience that through our thoughts.
Sema hiyo tunaipata kufuatana na vyenye tunawaza.
And our thoughts cause two problems.
Sasa nasema mawazo yetu inaleta shida mbili.
The first problem is they sometimes they're clear and sometimes they're not. So we don't always experience God in a clear way.
So anasema saa zingine mawazo inakuwa mzuri, saa zingine mawazo inakuwa mbaya.
You could call that moods.
So saa zingine unaweza ita namna gani vitu viko.
So when our thoughts are clear, we feel love, we feel caring, we feel connected, we feel God, we can see more clearly.
Anasema kama mawazo yetu tuko tunafuatana na Mungu, tunaona vitu viko mzuri.
But when our thoughts are distorted, we don't feel that so clearly. And we don't see that so clearly. And we see with upset, with reactivity, with hatred, with bad feelings.
Kama mawazo yetu inakuwa amo vitu mingi vyenye vinaharibisha, inatuletea upendo inapunguka, tunaanza waza vya mbaya vya mbaya vya mbaya.
So sometimes people don't understand when they don't understand that God is there all the time because it doesn't feel like it.
Sasa bantu mingi hawaelewe kama Mungu anakuwaka kila saa kila siku kwa juu, hawaone hiyo.
The second problem is the bigger problem.
Sasa nasema shida ingine ni shida kubwa.
When you experience God through your thoughts, it doesn't feel like it's coming from inside of you.
Sasa kama unaanza elewa Mungu kufuatana na mawazo yako, haitaonekana kama iko natoka ndani.
It feels like it's coming from outside of you.
Inaanza iona kama iko natoka nje yako.
So when people feel good, instead of realizing they're closer to God, they think, well, I like this person, or I like this food, or I like this weather, or they don't realize that. Do you see what I'm saying? They think the feelings coming from the thing outside of themselves, so they don't know they're experiencing God through their thought.
Or attached to money.
Sasa mtu anaanza jisikia mzuri, nataka hivi,
Yeah, or money, or right.
Money is a big topic, Aaron.
nataka hivi, Hawezi jua kama alikuwa na mtumishi.
Mm-hmm. Yes.
Yeye anawaza ni yeye.
Ndio. Kumbe ni Mungu.
Yeah. And when people feel bad, instead of realizing that they're not feeling the purity of the nature of God, they think something's happened outside, like they don't have enough money, or somebody's against them, or they think that their feelings are coming from the outside world.
Nasema mtu kama anakuwa na shida, haone kama anapaswa jiangalia namna gani yuko anafuatana na Mungu na kisa anapaswa kusaidia. Mimi niko na haya wameniroga, mimi sina pesa, Ye peke yuko anajifunga.
Haikuwa na angalia Mungu anaweza fanya nini.
And most people think that they're feeling the outside world. They have no idea that it's an experience of God through their thinking. They have no idea.
Sema bantu mingi hawajue gisi iko anawaza, eh? Anaweza kupatana na Mungu na Mungu anaweza msaidia. Yeye anawaza vyake tu, gisi anawaza njo inatosha.
And if you talk to them about the principles so they can understand it better, they argue.
Na kama unaanza baambia hii mafundisho kusema mtu akuwe na kuelewa, naanza ongea mingi, wewe umetosha wapi hivi? Wanaongea mingi na hawawezi elewa na chenye uko nawaambia.
So when I talk to people in England, I tell them they can feel love and happiness in any part of their life because it's an experience of their relationship to God.
So hata kule UK kwenye anaongelesha bantu anawaambia kuko uwezo ya kuwa mzuri, ya kuwa na upendo kwa juu, vile vyote vinatoka kwa Mungu.
And they don't believe me. And so because they don't believe me, even though they can have that feeling right now, they can't touch it because they don't believe me.
Nasema saa zingine hawamuitikie kama vinaweza kuwa vile, eh?
Because as you know, God is there all the time, but you have to, the more you understand that, the easier it is to find that unburdened experience. Does that make sense?
Nasema unajua Mungu yuko kila saa, Mungu yuko, lakini
And that, Aaron, is actually why Africa is taking off.
Yes. And what I was going to say, Tayebwa, is that who asked the question? Was it Andrew?
Andrew.
Andrew.
yes.
That's why Andrew, if Andrew understands that, he's very lucky, because not a lot of people understand that. I feel very grateful that I understand that, because I'm not trapped thinking that the outside is, I can find it within myself.
Unasikia Andrew sema kama unaelewa vile, kujua Mungu anatumika namna gani na mtu, lakini mtu yeye peke kama anajiona Mungu haiko, anafanya vyake, mawazo yake, vitu vinaendelea kuwa mbaya. Lakini mtu kama anaitika vya Mungu viko, mawazo mzuri, taleta vya mzuri, kujisikia mzuri na mawazo takuwa mzuri, hiyo ni mtu ataelewa na atajisikia mzuri.
And as Harry said, Tayebwa, the way that you are understanding this is helping people in England, because when they tell me that they can't feel love and happiness because of their life, and I tell them that you have discovered that and people are experiencing it that there, it's hard for them to argue.
Anasema hata saa zingine iko na bantu
True.
Yeah.
muyuke, eh? Nawaambia sasa, mnaona mtu unaweza au bantu kwa bantu benye wako mu Nakivale, eh? Mtu hana nguo, hana chakula, lakini yuko na furaha, eh? Anaanza ambia watu wa UK, wanasema ni bongo, lakini kama anawaambia mnaona hapa ni watu wa Nakivale, ni wakimbizi, alitoka Kongo, amekosa hivi, lakini yuko na furaha sasa hivi. Nasema sasa banaanza sema ni kweli, kwa juu wako wanaona.
I just want to say something because the people in AFRICA, the people in the advanced course understand the unlimited power of God. That alone allows you to fly into the sky and realize the truth.
Nasema kwa juu bantu wenye mko mwa hii class mnaanza kuwa mnaelewa Mungu anatumika namna gani, wewe peko anatumika namna gani na Mungu, inakusitura, Usikue unatoka chini unaanza kuwa juu.
Juu.
You are teaching the people in England how to fly.
So nasema mwe peke mko hapa, lakini mko mnafundisha watu wa Ulaya kule gisa wanaweza nabo luka basikue mja chini.
And they are teaching you not only that you can teach them, but they have something to teach you as well.
Lakini nasema tuko tunawafundisha, lakini nao kuko vyenye tunaweza jifunza. Kuko vyenye nao wanaongea sasa tunajifunza.
But without the ability to fly, what's the purpose of life?
Yeah, so as a child, we used to play a game called Hot and Cold.
Anasema kama walikuwa watoto walikuwa wanacheza hiyo mchezo, kama alikuwa mtoto.
One child would stand in the corner with his eyes closed.
Sema mtoto mmoja alikuwa anaikala kama kwa kule anafunga macho.
Macho.
The other child would hide the ball somewhere in the house or outside.
Sema mtoto mwingine anakamata mpira anaifuchika, anaiweka fasi nyingine, unaona ule amefunga macho.
So the one child, he couldn't see where the ball was hidden.
So ule mwenye amefunga macho hataona ile mpira wameitia wapi.
So when he turned around, he couldn't know where it was. He had to get clues from the other child.
Sasa kama anaanza kufanya hivi kwa juu hakuwa karibu, hakuwa anaona hata jua ilikuwa namna gani.
And the child who didn't see anything, he would start walking into the room.
Sasa mtu ule mwenye alikuwa anafunga macho ataanza tembea mwa hiyo chumba kwenye walikuwa
Kwenda kutafuta mpira.
And if the child would get close to the ball, he would say, hot, hot, hot.
Sasa kama ule mtoto anaanza fika kwa hiyo mpira, nasema hat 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 hat, anaongea amepata.
And if he was walking away from the ball, he would say, cold, cold, cold.
Na kama yuko anatafuta anasema cold cold cold.
The same game is what we have with our feelings. They tell us how close we are to the ball.
So anasema njoo vile tunakuwa na kujisikia. Kujisikia inatuonyesha tuko namna gani, kwa karibu na mpira au tuko mbali.
Mbali.
If I'm walking away from my spiritual nature and my feeling is bad,
Sema kama iko na tembea, natoka mu ya Mungu,
my feelings are telling me cold, cold, cold.
sema sasa iko inanionyesha iko anatoka mpira naanza sema cold cold cold, juu iko anatoka kuja Mungu anaendelea, haiko anakuja kwa mpira, haiko anaenda.
But if I'm walking close to God and I feel that peaceful, loving feeling,
Kama iko anakuja karibu na mpira ule, njoo Mungu,
it's like the other child saying, hot, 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 you're getting closer to God.
na njoo ule mtoto asema hat hat hat, kwa juu iko anafika karibu na mpira na iko anafika karibu na Mungu.
The problem for me is sometimes when I'm cold, cold, cold,
So anasema shida yake kama iko anatoka kwa Mungu, iko cold cold cold, haiko karibu na Mungu.
my personal thoughts are confusing me so much that I don't know that I'm cold, cold, cold.
Sasa kama iko anawaza vile vya mubaya, iko anaenda haiko karibu na Mungu, yeye peke iko na mchanga, hawezi jua kama iko anawaza vya mbaya ndio vinamletea, anaacha mpira naendelea.
Sometimes in those moments, you can't convince me that it's not happening on the outside. I'm convinced that my problem is on the outside of myself.
Sasa na hiyo siku hautamwambia saa zingine ndani huko vitu mzuri, anaendelea tu kuona ya mubaya.
And if I have grace, I remember how the game works and I just wait, wait a moment.
Kama anajisikia mzuri, anajua kama mpira yuko, Mungu yuko, na anajisikia mzuri.
Karibu yake.
Yes.
And when I wait, my thoughts settle down
Na hiyo inamletea mawazo yake.
and I start walking back towards God.
So sasa anaanza tembea kuja karibu na Mungu,
I'm hot, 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 and then I win the game.
na pale anaanza kusikia hai hai hai, ile mchezo ameikamata.
And then I lose again tomorrow, and then I win again, and I lose again, and I win again.
Saa zingine ana ile mpira anatafuta inakosa, saa zingine anaikamata. Saa zingine anakuwa karibu na mpira, saa zingine anakuwa mbali.
Mwingine anakuwa mbali.
That is the nature of being human and spiritual. We go between knowing we're with God and not knowing we're with God.
So anasema hiyo ndio namna gani mtu na Mungu inatumika. Mungu yuko wapi? Mtu uko unafuatana namna gani na Mungu?
Yeah, that's what all I have to say about that.
Good story. We have a new game in Africa.
Asante sana.
Any more question, Philip?
Swali, mtupatie maswali. Stuart.
Sasa niko na swali.
There is a question also from Stuart.
Wametuambia kama mawazo ni kama supu yenye Mungu anatupatia, lakini kwa nini tumeanza kufundisha watoto hii mafundisho, lakini wanakutana nabo mameisha ni watoto, lakini wameisha supu ile unaona haiko mzuri. Kwa nini ni watoto na supu imeisha anza kuwa na kwa jamii?
Okay, so Stuart is asking a question relating to the soup that God is always giving us. So is asking that some kids or some children around the camp where they are sharing, you find they are still having some negativity, maybe some bad things. Now, why is it happening? And you find they are still young, but you find out their soup is already contaminated. Why is it happening?
Well, it's very natural. It's very natural. Thought goes up and down. It's very natural. It's like water. You know, it's very natural to have negative thought, but it's very understand. Sorry, go ahead.
Anasema hiyo inakuwaka. Mawazo haiwezi kuwa tu hivi. Inakuwa ina ruka kama maji.
It's unavoidable, really, to have ups and downs of thought. That's why it's so important to understand its changes in clarity. It's not related to you as a person or to the world. It's just changes in thought.
Just the way it is.
Natural changes in thought.
It's just the way it is.
Yeah.
Yeah. Anasema inakuwa inakuja na kitu tunasema ni maji. Mawazo haiwezi kuwa tu kusema sasa hii ni mtoto itabakia tu hivi, na itakuwa inabadilika.
You know, when my daughter was a baby, she would get upset. But the interesting part was she would get really upset and then it would disappear completely and she'd be full of love again. It was very natural.
Anasema alikuwa na msika gari msichana wake, kama alikuwa mtoto, alikuwa saa zingine anasirika, lakini saa zingine anasirika, saa nyingine anajisikia mzuri.
Anakuwa mzuri.
And what I realized, Phillips, is the difference between the baby and the grown-up is we all get the upset thought, but the baby lets it disappear completely, but we hold on to a little bit.
Sasa kwenye kuko tofauti, Mtoto anasirika na mtu mkubwa anafanya nini?
Anasirika.
Lakini mtoto kama anasirika, kama vinaisha vinafanya nini?
Na vinaisha mbio. Vinaisha.
Lakini si wakubwa.
Yeah.
Anasirika, lakini kuko kenye kanabakia.
So we have to learn to let go of it like a baby, because you can't, to have it is very natural, but to set yourself free is the helpful part, to let go of it completely.
Anasema ni kuangalia namna gani tunaweza tumika kama watoto. Vile mnakufikiria kama mnaisha mnafanya nini? Vinaisha. Lakini wewe unapenda naisha kidogo, lakini kama unalala vinaanza rudia, unakamata kwa kidogo.
What if there was no bad thought? It is just your interpretation that it is bad.
Anasema saa zingine mawazo mabaya haiko, lakini si tuko tunawaza kama hivi.
I seem to have an opinion about everything. Most of it is wrong.
Unakutana mtu uko vya mingi vyenye nawaza vya mubaya.
It's all spiritual,
Sema hiyo yote natoka kwa Mungu.
but we don't think so.
Sema saa zingine hauwaze vi.
When I get angry, I pay more attention to the good feeling because I am looking for the good feeling.
So kama naanza jisikia mbaya, naanza kujiangalia namna gani naweza jisikia mzuri.
And maybe I am misinterpreting what God wants me to experience right now.
Na hiyo saa zingine namuonyesha Mungu chenye anataka sio chenye anapenda kufanya.
Look at life as a mystery, not as I know the answer.
Angalia maisha iko namna gani, naweza fanya nini? Unasema mimi kila kitu maisha naweza, naweza, naweza.
Sydney Banks always said, the best state of mind to learn is when you say, I don't know.
So anasema ule mwalimu nilikuwa naonyesha nianza hii mafundisho. Kitu ya nguvu yenye mtu anaweza fanya mdunia ni kusema mimi sijui. Lakini anasema mimi kila kitu najua.
Today, we did not know what we would talk about.
Sema like leo hatukuwa tunajua tutaongelea kunini.
We did not know that Shelia was going to teach you a new game.
Hatukuwa tunajua kama Sharia atatufundisha mchezo wa mpya, mchezo mzuri.
I could interpret what she was sharing in a bad way.
Lakini kama gani?
I could interpret what Shelia was sharing about the game in a bad way, if I felt like it.
Saa zingine kama angeanza waza mubaya chenye ule Sheria alikuwa anatuambia kwa hiyo mchezo, angefanya vile kwa juu mawazo.
Or I could say, oh, shut up, Harry, and enjoy what she is saying.
So anaweza sema saa zingine endelesha.
And then you see the truth.
Na hiyo inatuonyesha ukweli.
You have an understanding that on the personal level, you are experiencing the reality different than the impersonal level.
Na iko inatuonyesha namna gani tuko tunaangalia vya mzuri, vyenye tuko tunaona kuonyesha kama Mungu yuko ndani.
And when Aaron talks about love and the infinite intelligence as the same thing, we see that it is all designed perfectly by God.
Sasa anasema kama hiyo Dr. Aaron ameongea kwa hiyo upendo, Na tumeona kweli Mungu ndio anafanya nini? Ndio anafanya upendo.
But Aaron has, with the soup, says you participate in the experience.
So kama Aaron ametupatia hiyo mfano ya msosi, unaita msosi? Ile msosi tuangalie namna gani ile msosi iko namna gani tunapaswa kufanya nini.
God is not just coming from the outside.
Kwa hiyo saa zingine kwa vitu vyenye vinatoka nje vimekuwa vinakuja.
And thus you see the beauty of the three principles.
Tunasema hiyo ndio kuona mzuri ya hivi vitu tulikuwa tunawafundisha.
The outside world and the inside world, one.
Ndani na nje, kuona kama inakuja pamoja inakuwa kitu moja. Kwa swali lingine.
Mimi naulizia kwamba
There's another question.
anasema kwamba binadamu anakuwa karibu na Mungu, lakini nataka nijue kwa nini zaidi mtu anakuwa yuko karibu na Mungu, anamuona ni mtu mwenye anaomba, anafanya nini, anamuona ni mtu yuko na Mungu. Akimaliza kuwa vizuri tena anageukia Mungu, hataki kujua vya Mungu.
Inatokea wapi? Tuseme Mungu anakuwa sasa huyu amemtoka mikono namna ameisha karibia.
Talk, hey, Aaron?
Sema mtu.
Talk.
Mungu kama saa hii unakuta mimi niko karibu na Mungu, nafanya kila kitu, lakini napo saa hii kupata pesa akakuwa vizuri, sitaki kusikia maneno ya Mungu.
Yeah, brilliant.
Ni sababu gani?
So Victor is asking about you find someone is always understand God's way, maybe visit the church, but then after some time you find he doesn't want to hear about God. Why does it happen?
Sounds like you had something to say about that, Harry.
No. I hear it quite a bit.
Oh, okay.
But you have to say about that.
So when we have a thought, that, well, one step, Tawebwa. The answer is the misunderstanding of thought. Okay, do you say that?
Nasema
The answer is the misunderstanding of thought. Then I'll explain that.
so nasema saa zingine ni namna gani tunakuwa na kuelewa mubaya mawazo yetu.
And I'll use my marriage as an example.
So anasema atatumikisha ndoa yake kama mfano.
Ndoa.
When I feel good, happy, loving, I love my family, I love my wife.
Sema kama anajisikia mzuri yeye peke anaanza penda bibi yake, watoto, familia yake.
Bibi yake, batoto yake, familia yake.
That's because, are you with me, Tayebwa?
Yes.
That's because of that feeling of love is creates the way I see the world.
So njo vile upendo inakuwa mdunia.
I like all the people I see on the underground. I like the people in the street. I appreciate the plants and the sunset because that feeling of love is showing me, it is creating the way I see reality, the world.
So anapenda bantu, anapenda vitu yenye anaona kwa juu, iko inamuonyesha kama iko anasikia mzuri, kila kitu anaiona ni mzuri.
When I have distorted thoughts that make me feel bad,
Lakini kama iko na mawazo mabaya,
I see a upsetting reality and I don't feel good.
ataanza ona kila kitu iko mubaya.
All the people on the train are annoying. They're too slow. They're pushing me around.
So taona kila mtu iko mbaya, iko na msukuma, iko anafanya hivi, iko anafanya hivi.
I don't notice the sunset. I don't like my wife. I don't like my kids. I don't like where I live.
Hatapenda watoto, hatapenda vyenye iko anaona, atakuwa tu mbaya.
This is the way thought creates our experience of the world.
So hiyo ndio mawazo inatuletea na kusikia namna gani.
I feel lucky that I know that this is coming from thought, because when I hate my wife, I know it's my thought. I don't blame it on her.
So anasema hiyo ni mzuri kuanza elewa kama iko anapenda mke wake, anampenda kwa juu hiyo inatokea mawazo yake, na kama hampendi, hiyo ni mawazo yake.
And because I don't trust that thought, it disappears and then I get a better one.
Sasa kwa juu kama hapendi ile mawazo inatoka analeta, kuna kuja ya mzuri.
And then I'm happy again, and I like life, and I like the people on the train, and I like my wife.
Na hiyo ndio inamletea sasa, anapenda kila kitu, kila kitu inarudia mzuri.
Now, When people don't understand that, they think that it was their wife that upset them. And when you blame the feeling on the outside, you trust the thought and you hold it. So you have to live in that reality and the bad feelings of that reality.
Nasema kama unaanza sikia mawazo yako ni mubaya, lakini unaanza jiheshimia, ndio itakamatwa inakuletea vya mbaya.
And instead of realizing, instead of understanding that you had a thought that made you feel bad, you feel you have hatred towards the thing that you blame. Some people blame their job. Some people blame their wife. Some people blame their enemies. Some people blame God.
Lack of money.
Yeah, some people blame lack of money.
Sema bantu mingi banaanza kuwa na bintu yenye ya mubaya, mke wangu ni mbaya, mimi sina pesa, lakini hiyo yote inatokea mawazo.
But as long as you blame something and you hold on to that feeling, you can't have a new feeling. You can't see it different.
Sasa kama kuko kitu ya mbaya iko mkichwa yako, hauitoshe, ya mpya haiwezi ingia.
So in order to get your freedom, you have to realize that the feeling is coming from thought and stop blaming it on the outside, God or money or...
So tunapaswa jua hiyo kujisikia yote inatoka mawazo.
So if somebody is blaming God if someone hates God and is blaming God, it's useful to, it's helpful to be able to love and understand them. They don't mean it. They misunderstood their thought. They've fallen for a trick. They don't mean it.
Sema mtu kama anaanza chukia Mungu, ni kumuelewa ule mtu, ni kumuelewa. Saa zingine ni mawazo yake.
A really good point, Aaron. Really, really fundamental.
That's great.
This group of people understanding what about fundamental
Yeah, that's cool. That's very cool. Yeah.
and a real core need to hear.
Yeah. Yeah, that's that. Oh, that's very cool. Because yeah, it's really, it'd be nice to be able to, you know, and the other thing, it'd be nice to be able to respect someone's, well, they're suffering because they think that, but they're going to have to change their mind about it. We don't have to, yeah.
Well, that's why I teach that you don't teach the three principles. You teach the three principles to what is on the person's mind. So to relate to that,
Mm-hmm. Yes.
which is right now you've hit a kernel, like right, that is right at the heart of what they have to understand.
Mm.
Basic, simple, but because you could see the connection between God and thought is still a little fuzzy.
Mm. Mm. Mm-hmm.
God's thought, to me, what I had so much trouble, and still I said this meant this one simple set, a deeper dimension of thought.
Mm.
And I didn't understand.
Yeah.
I could change thought, but is he talking about this or is he talking about that?
Mm-hmm. Mm-hmm.
He's always talking deep.
Mimi natafuta tutengeneze vitu vibaya vyenye tulikosana mimi na wewe, lakini wewe sasa unaendelea kusema maneno mabaya, ijapokuwa mimi nahitaji tukutanane tena tutengeneze vile vyote vya mubaya viishe.
Tutengeneze.
Bishi.
Sasa huyu mtu nitaweza fanya namna gani ili ni strategy gani?
Yeye inaonekana kama hapendi.
Ye hapendi, mimi napenda. Mimi najisikia tutengeneze ili nisikie mzuri mimi. Yeye sasa hapendi, eko naendelea anasema maneno mubaya. Hii strategy gani sasa huyu mtu mimi tamkamata ili tuungane tena tu.
Yeah. So we have another question from Chantal from Kabazana B. So he's asking that sometimes he's facing a challenge maybe with a friend who is not like Coming into together and they resolve a challenge maybe. And for her, she has tried to forgive and do everything. She loves him or her, but now that very person is still not coming down, or they come and resolve the issue. What can be the best way to handle that?
How does she feel about the friend?
Sema, wewe unajisikia namna gani ule rafiki yako?
Ule mimi najisikia mzuri ili tutengeneze ya mubaya viishi, lakini yeye havipendi viishi, anaendelea kusema maneno mabaya kwangu mimi, lakini mimi Mungu ndani yangu mimi najisikia viishi, lakini yeye hapendi.
Wewe unamjisikia mzuri, unasikia kwake.
Mimi najisikia mzuri kwake, mimi napenda vitu viishe vya mubaya, lakini yeye hapendi. Sasa mimi strategy gani?
Nimeelewa. So she's having good feeling to her friend.
And what is the difficulty in resolving the issue?
Nasema shida gani sana sana yenye iko inaleta hiyo shida aiviishe? Ongea sana, anapenda shida gani, shida yenye iko karibu makati.
Yeye ni roho yake ya mbaya tu.
Ongea.
Mie nipane example, par example, mtu ananitukana mimi mlozi, ananidanganyia vile vyenye ulisema, lakini mimi najua kama mimi siko mlozi. Mimi sasa jua nilisema, mimi natafuta nimwendee nimwambie maneno yenyewe ulisema sio ya mzuri, tena ni ya bongo. Ni tuombane msamaha biishi. Yeye ulia kusema biishe, anaendelea na analisema tena, ule mtu sasa iko nakia kunijongelea na tena ni mlozi.
So I think the challenge that the person is blaming her that maybe she's using some herbal medicine, witchcraft sort of things, blaming her about that. And this one is not on that, but now that person is moving over the village. This lady is a witch, is doing witchcraft, is not good, something like that.
And how does she feel about that? How does what's the lady's name here?
Chantal.
Chantal. How does Chantal feel about that? All the gossip and the...
Hiyo kama naanza ongea maneno maneno, unajisikia namna gani?
Mimi najisikia tu mzuri juu tuombane msamaha, juu ndani yangu mimi nasikia Mungu ndani yangu. Mimi napenda nimkaribie.
Okay. So she's saying that for her, she's feeling okay because inside herself she's pure. She doesn't have negative feelings about that. Yes.
Okay. So okay. So when I have a problem with somebody else, yeah, when I have a problem, I do this in stages, Tawabwe. When I have a problem with somebody else, usually there's bad feelings, which means we've lost a pure relationship to the intelligence of God.
Anasema, msikie, nasema kama sasa mtu anaanza kuwa na mawazo mabaya na mtu anasikia mbaya na kutosha karibu na Mungu.
If we can solve that and get back to a purity of mind, we can solve it.
Nasema kama tunatosha hiyo, tunaanza jisikia mzuri.
Because when people have a pure mind, a pure heart, and that pure intelligence of God, and that feeling of the spiritual, they have a wonderful relationship.
Nasema mtu kama unaanza waza vya mzuri, uko unafanya vya mzuri, iye nakuletea, unakuwa na upendo na Mungu.
So the first step,
Kitu ya kwanza,
I have to clean up my mind.
kitu ya kwanza ni kuanza angalia namna gani unaweza tosha
Mawazo mbaya.
I have to let go of the thoughts that are contaminating my relationship to love and the intelligence of God.
So unapaswa anza jua namna gani ile mawazo mabaya yenye iko nakuletea au uko nafuatana na Mungu unaweza itosha namna gani.
And I know I've done that when I feel exactly the way I used to feel about the person before there was an issue. When I feel really warm and caring, I know I've cleaned up my mind.
So anajua kama kuko vintu sasa anaanza jisikia mzuri, anajua vya mubaya amevitosha.
If I feel as good as I would feel when the issue is solved, I've solved my part of the problem.
Sasa kama unaanza kusikia mzuri, mawazo ya mubaya unaitosha, Hii inaonyesha kama ilikuwa mnakusumbua imetupa.
Okay.
Mwenye akitaka kuja ongee.
So I was working with two business partners that hated each other.
Kama gani?
Well, I'm going to tell a little story, Tawebwe, where I was working with two business partners that were arguing, that didn't like each other. They were fighting.
So anataka ongelesha story moja ya watu wenye walikuwa wanatumika pamoja lakini hawakuwa
Wanapendana.
wanapendana.
And because they were upset, they were very sensitive. And because they were very sensitive, they were very reactive, and they blamed it on each other.
Sasa kwa juu walikuwa
Tumika fasi moya na hawapendani.
hawapendani,
Yeah.
Hawakuwa wanapendana vizuri.
And when I would talk to one of them, he would say, oh, don't talk to me, that person's the problem. And when I would talk to the other one, he would say, don't blame me, that person's the problem.
Sasa kama alikuwa anaongea anasema, anaanza ongea na huyu anasema, mimi usiongee na mimi, ule ndio shida. Sasa kama naanza uliza ule mwingine, mimi sio shida, usiongee na mimi, shida ni ule.
Ni ule.
So I was talking to one of them, and I was talking to him about our feelings tell us our clarity of mind. And he realized, oh, it's not him, it's me. I'm not thinking clearly. I don't have a pure relationship to God. I'm the problem. And I knew in that moment it was solved.
So anaanza jua, kumbe shida kwa mimi. Naona? Kwa juu ameanza elewa yake imekuwa na
Because he could come with a pure mind and a pure heart and listen to the other person.
Kwa juu alianza kuja mzuri, kusikia mzuri.
Because you need two reactive people to fight. You can't just have one.
Nasema nataka bantu mbili kupigana. We peke na Mungu.
So if you can clear, if you can let go of the upset thoughts, of the reactive thoughts, and go back to a purer relationship to the intelligence of God, we can go to stage two.
Nasema kama tunaweza achilia ile ya mubaya na tunajua namna gani tunafanya itafikia kwa level ingine.
Stage two is to go to, you can go to the person and with a clear mind and an open heart, listen to them with compassion, to understand. Don't try to solve the problem, just try to understand them.
Nasema haiko kusema unakuwa na shida, unapenda hiyo shida imalize tu mara moja. Sikia hiyo shida iko namna gani na ikupatie njia, mawazo.
Try to listen to them about how are they doing, what's upsetting them, what's wrong, what do they think? Don't argue, it's not right or wrong. It's just they will tell you all their thoughts.
So baulize mtu yuko namna gani, Mawazo yake iko namna gani, anajisikia namna gani.
And it's like having a boil that's filled with poison, and you listening is like putting in a needle so all the poison, all the pus can come out.
And then the person can start to feel better.
So, ni kama saa zingine mtu yuko na kidonda, eh? Unaona kidonda kama uko vitu wenye unataka toka. Sasa kama unaanza vifanya hivi, kama unaanza toka, eh?
Gusa. Gusa.
Mtu atajisikia mzuri.
And if you can listen with a very open heart and a quiet mind and be very compassionate and present, they have a chance to calm down. And when they calm down, they'll feel better. And when they feel better, they won't have the same thoughts against you.
Nasema kama sasa mtu alikuwa anakuwazia vya mubaya, eh? Lakini Victor, lakini mtu mwenye anakuwazia vya mubaya unaanza kufanya chenye unapaswa fanya. Saa zingine vile vinatoka.
If you are willing to ignore your own upset thoughts and listen to someone in a very calm, loving way, you can help anybody.
So, kama unaanza jua ile mawazo yenye nakamata ndio shida, eh? Na unaanza saidia saa zingine mtu ule hii itajileta yeye peke anajisikia kama iko na shida.
And this is really important, when you're helping people, to be able to listen to people, to understand them and not argue with their thinking, to respect that they think what they think, but to be present and loving anyway.
So nasema hiyo inasaidia mtu kujua, eh? Yuko anawaza nini? Yenye yuko anawaza vinamsaidia, hamsaidii. Mtu anakutana yuko anawaza vitu hamsaidii, lakini hajui.
Ndiyo.
Because when we listen without thinking, it creates a connection to that spiritual nature.
Anaendelea.
So we get informed by that spirit.
Kama tunaanza waza na namna gani tunasikia inatuletea tunapatana na
So what Aaron is saying, it's not important to be right or wrong. What is important is that spiritual connection between people, and that will be the healing.
Anasema hiyo mtu mimi niko mubaya, we peke kabisa unaikamata. Angalia namna gani naweza kupatana na Mungu. Hiyo inatosha.
Aaron is also mentioning the power of listening without thought.
Na niko naongea kwa hiyo shida, mtu uko na ongea vitu lakini haujisikii kwanza, ni vitu gani niko ndani, eh? Niko najisikia namna gani?
When I'm working with people, that's how I know what to do, is when I'm not thinking and I'm listening, the very soft, quiet voice, the impersonal voice, that's almost like a purer experience of the wisdom of God helps me know what to do. I don't know what to do. So that's why I have my mind open to listen.
Yeah, very good point.
Sasa kama niko nasaidia mtu, kama niko naongelesha mtu, eh? Ya, naanza ongelesha mtu lakini naye yuko anachunga Mungu atamletea nini itamsaidia kusaidia ule mtu mwingine.
So Aaron is a doctor, but he doesn't know what to do, but he knows where to look for the answer.
Anasema ni dokta, lakini naye yuko anachunga Mungu atampatia nini asaidie watu.
Ndiyo.
Yeah.
And that's the power of seeing the spiritual in the psychological, because you have access to God's knowing through a clearer thought.
Na hiyo ndio inakuonyesha kama mapatano ya Mungu na mtu iko ya nguvu.
So we're all the same. We all know the same.
All the same.
Si wote tuko umoja na tunajua kimoja. Yeah. Hamwezi kweli mpigie makofi. Asante sana.
Asante sana.
Thank you. Well, I think the place, Aaron, to Philip, tell the people that because of Aaron, all the African people in this room are invited to the 3P UK conference for 3 days, all 3 days, to watch anything, all the doctors and the stories and the sharing from over the world, and you are all invited for free.
Anasema tulikuwa tuna na maongezi ile ilikuwa tunasema bantu kama ilikuwa bantu tano wenye walikuwa wanataka ongea, lakini tuko tunasema bantu wenye bako na simu wenye watakuwa wanaweza kuingia, eh? Huyu dokta amesema mtaingia kwa bure, eh?
Woo!
You can be with us in London.
Yeah. Tickets to pay, it's 150 euros.
Sikia.
Well, you can be. I'm really happy you can be with us in London.
Yeah. Good.
Yeah, online. Yeah, join us.
Yeah. We will add diversity, we will add sharing, and of course, they will also learn.
So anasema hiyo ni kitu mzuri. Huyu ndio anasimamia hiyo mkutano, eh? Lakini kufuatana na furaha ameona na gisa ameona bantu wengine wako wanaingia kuingia kuangalia bantu wenye watakuwa wanalipa, lakini si anasema mwenye atakuwa anaingia ni bure.
And if you write anything in the chat, I will make sure that Aaron gets it.
So anasema na vile mtakuwa mnaongea na mnaona wengine wanaongea, saa zingine heri naye kama mtakuwa na kitu ya kuongelesha huyu dokta, mtakuwa na mfanyia na anamuonyesha.
But all agree that listening to Aaron is a lot of fun.
Lakini mnajua jinsi mnaona yule dokta anasema mmeona mzuri kuona dokta ameongelesha.
Ndio.
Yeah, so much.
Okay.
Thank you. Thank you.
Asante.
Beautiful. Asante.
So we will say and thank you very much.
Okay.
And
It's
Thank you.
another beautiful session.
Okay.
Thank you, Aaron, so much for sharing.
Thank you.
Your perspective, some very, very deeper dimensions of understanding.
beautiful. So beautiful.
Well, thank you. Love to you all. Thank you so much for, it's really grateful to be with you all. It's such a privilege. Thank you. And thank you for inviting me, Harry and Shalia.
Anasema anafurahi sana kuona mmemkaribisha, kuona mmesikia.
Aaron, it's your feeling that brought you here.
Yeah.
Honest,
Yeah.
Thank you.
Nimpatie
I think.
Yeah.
asante.
Yeah.
Tumalize.
Yes, Asante.
Asante sana.
Phillips, what refreshments are you having today?
Asante.
Are you going to have fruit or what are you having?
We are having half cake and water as usual.
Okay, well, enjoy your fellowship together. Love each other. Be close.
Yes.
We enjoy the sharing today.
Yeah, nasema tujipende, tuendeleshe kuwa na umoja. Asante sana.
Asante.
Okay, I'm going to